Wanataka wajue qualification yangu. Qualification ya kwanza, kulingana ile maisha nimepitia kutoka utotoni mpaka leo, naweza shindwa mama fulani ambayo amekosa bill ya hospitali kukaa kwa board na kusema ya kwamba huyu mama waiviwe bill?
His appointment has drawn scrutiny, particularly over past allegations linking him to protests where he was accused of mobilizing goons against demonstrators. When asked directly about those claims, this was his response.
Mtu wa ghetto huwezi jua kijana na mzee. Unaweza pata huyu mzee ni kijana, wewe ukimwona ni kijana, lakini sura yake inaonyesha wewe ni mzee, kwa sababu anakula kibati na analala late. So sura yetu inafanya tunaitwa goon. Hao watu wote wako na hasira na mimi kwa sababu wanashangaa huyu kijana tu alikuwa anatembea na mwiko na sufuria kwa barabara, ametokea wapi sasa nawekwa kwa bodi ya maprofesa? Lakini mimi najua kwa hiyo degree yote na hiyo masomo yote, kila mtu akikufa kuna mtu anazikonga kwa kaburi ya ghorofa. Eti wewe juu kusoma, wewe uko na degree, sasa wewe kaburi yako ni pale, hautaoza. Wewe huna degree, wewe utaoza haraka. Sisi wote tutaenda wapi? Ile ya muhimu ni kuserve interest ya watu, na hiyo ndio kitu inanipeleka na mimi kupigwa, hata hiyo sistuki.
Questions also persist over whether his appointment and that of others may have been influenced by political connections, including links to senior Nairobi officials such as the Nairobi City boss Johnson Sakaja. But Gaucho dismisses the claims.
Kitu ya kwanza, mimi sikukampenia Sakaja, mimi nilikampenia Igathe. Ya tatu, mimi sikuwa member ya UDA, mimi ni member ya ODM.